Hey, habari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo ni siku nyingine tena, tunamshukuru Mungu. Leo tunakwenda kuzungumzia ni namna gani unaweza ukatambua kwamba kama calculator yako ni original. Je, calculator yako ni genuine au ni OG? Basi leo tutakwenda kujifunza na kuangalia ni namna gani unaweza ukaijua calculator yako kama ni original. Kitu cha msingi na kupenda uweze kuendelea kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, ila usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Ukifanya hivyo unakuwa umetusapoti na kuweza kuendelea kupata motisha ya kuandaa vipindi vingine vizuri vijavyo. Kwa hiyo nakusihi uweze kusubscribe. Okay, leo tunakwenda kuangalia ni namna gani unaweza kuitambua kama calculator yako ni original, ni genuine, ni OG. Je, kweli OG? Umeona? Kwa leo na hii hapa calculator. Hii aina ya calculator ni Casio. Ni aina ya ambazo ni recent calculator na watu wengi sana wanapenda kuitumia hii brand. Zipo brand nyingi, lakini hapa ni aina ya brand ambayo watu wengi sana wanaipenda. Na wanaipenda kwa sababu gani? Kwa sababu calculator nyingi za Casio nyingi ni original. Ndio maana watu wengi sana wanapenda kufanyaje? Kuzinunua. Japokuwa kuna baadhi ya Casio zingine sio OG, kwa sababu tunajua brandi zinakuwa zinavamiwa na watu wengine. Kwa mtu anachukua brandi, anachukua brandi alafu anachakachua nini? Calculator. Umeona? Kwa unajikuta ni Casio lakini sio OG, na unajiuliza ni kwa nini Casio wenyewe ndio ameproduce hiyo calculator ambayo sio OG, kitu ambacho sio, hapana. Kwa hiyo unakuta Casio wenyewe wanakuwa wanatoa calculator OG, lakini kuna watu wa pembeni ambao wanakuwa wanatumia brand ya Casio kutengeneza vitu vibovu. Kwa hiyo leo tena tuangalie namna gani unaweza kuitambua calculator yako kama ni original. Na tena hii hapa naweza nikakushauri kwamba before haujanunua, haujalipia na haujaichukua kwenda nayo kwako au kwenda kuitumia, pale pale kipindi unapoulizia calculator, ukipewa hata kama ni Casio, jaribu kuitest na kuiangalia, je, hii calculator ninayouziwa ni original? Kwa leo tunakwenda kuangalia namna gani unaweza kuitest na kuicheck kama calculator ni original. Mimi na calculator yangu hii hapa bado mpya, umeona? Tutakwenda kuicheki, je, ni kweli ni original? Inaweza kawa mpya lakini ikawa si original, ikawa fake. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia, je, calculator yetu ni original? Calculator yetu ndio hii hapa. Umeona? Hii ndio calculator yetu. Nini hiyo? Casio. Basi fungua hiyo. Kwa hiyo hii ndiyo calculator yetu. Tunakwenda kuicheki. Je, calculator yetu hiyo ni nzima au tumepigwa? Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza baada ya kuifungua na kuiona, hii ndio calculator yetu ambayo ni Scientific Calculator brand ya Casio. Tunaicheki, je, ni nzima? Sawa, ni nzima, pia ni original. Umeona? Basi kitu cha kwanza unaweka on, unabonyeza on, on ambayo ni hii hapa. Kisha bonyeza on, baada ya hapo unabonyeza shift hii huku, shift, alafu kipindi hicho hicho unabonyeza 7, una hold pamoja. Baada ya hapo unabonyeza na on pamoja, alafu unatoa. Ukitoa itakuandikia nini? Diagnostic AC. Umeona? Kisha andika hivyo unabonyeza 9 mara moja, namba 9 hii hapa mara moja. Umeona? Itakuletea hiyo. Ukishabonyeza hapo 9 mara moja, unakuja unabonyeza shift hii hapa mara 4. Kwa hiyo unabonyeza mara moja, mara mbili, mara 4. Umeona? Itakuandikia nini? ROM 506 P 000 AC. Umeona?
Ukishamaliza hapo unakuja unabonyeza AC AC mara mbili. Kwa utabonyeza mara moja, mara mbili, ambayo itakuletea 00. Ukishabonyeza hapo unabonyeza shift shift tena mara moja. Ukishabonyeza shift mara moja unakuja unabonyeza alpha, alpha hii hapa. Alpha tena mara moja. Umeona? Ukishabonyeza mara moja unakuja hapa kwenye hichi kidude hichi. Kuna huu mshale wa juu unabonyeza mara moja. Kisha maliza hapo unakuja huku kuna hichi kimshale cha upande wa kulia hichi mara moja tena. Kisha maliza hapo unabonyeza mode hii hapa mara moja nayo. Kisha bonyeza mode mara moja unakuja unabonyeza hii hapa solve au theta mara moja tena. Alafu unakuja unabonyeza hii d of dx mara moja tena. Umeona? Ukishamaliza unakuja unabonyeza hichi cha upande wa kushoto sasa. Mwanzo usibonyeza cha upande wa kulia, kuja kubonyeza hichi cha huku cha upande wa kushoto mara moja. Alafu unakuja unabonyeza hichi cha chini mara moja. Umeona imeandika 9 hapo. Baada hapo unakwenda unafuata hii inayofuata hii mara moja. Alafu inayofuata mara moja tena. Alafu baada hapo unaendeleza zote hizi mara moja moja. Umeona? Mara moja. Mara moja. Mara moja. Itakuwa inaandika namba hapo 15, 16. Umeona? Mara moja. Zote hizi. Hizi zote hizi mara moja hizi. Umeona? Kwa mara moja nakuja 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Angalizo. Unacheki hapa unakuwa unabonyeza kwa kufuata hii. Zote hizi ziishi, unakuja za chini zake hivyo zote ziishi. Kwa hiyo ikitokea labda kwa mfano sisi tumebonyeza pale tuliishia hapo 30. Sasa unaona hapa tuliishia ndo 30 hapa. Umeona? Na hapa 28. Maana yake hizi ukizibonyeza tena tena ukizirudia kuzibonyeza zibonyezei kwa sababu tayari zilishafanyaje? Zilishajibonyeza. Umeona? Kwa hiyo ukija kubonyeza hii hapa na kwa na hii tena maana yake ishabonyezeka hiyo. Ukija kubonyeza hii hapa, umeona? Kwa hapa inakuwa 30 na ngapi? 31. 31 labda let's say uje ubonyeze hii huku. Huku ni ya mbele, maana yake bado haijafikiwa, umesharuka hizi zingine bado hazijabonyezeka. Kwa hiyo unakwenda in series mpaka unafanyaje, unamaliza. Kwa hiyo tu ukibonyeza na hii hapa, hii itaisha bonyezeka. Ukibonyeza hii hapa kama bado ndio inabonyezeka, umeiona? Umeona? Umeona? Umeona hii? Umeona hii? Kwa mfano kama hapo unapata 6, uiruke uje kubonyeza hii hapa mbele, haibonyezeki mpaka 6. Umeona? Ndio inakuja inabonyezeka. Umeona hizo? Kwa hiyo utakwenda zote hizi moja mara moja, zote. Zote hizi. Zote. Hii ya mwisho kabisa hapa kwenye answer ndio inakuja ngapi? 40 ngapi? 48. Ya mwisho kabisa ndio hii hapa ambayo ni 49, ambayo ni nini? Hii ndio iko sasa sawa sawa. Kwa hiyo ukibonyeza hii pap inakuandikia nini? Test okay AC. Test okay maana yake nini? Maana yake ni kwamba calculator yako ni genuine au original. Kwa hiyo kisha ona tu imeandika tu test okay kulingana na hizo test ambazo umezofanya, maana yake calculator yako iko vizuri. Isipoandika hili neno test okay means calculator yako ni fake. Umeona? Baada ya kusema hivyo, nasema asante kwa kuweza kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kitu cha msingi naomba uweze kulike, kucomment, kushare, vile vile usikose kusubscribe ili uweze kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana and God bless you. Thank you.